Tena watu wa Mungu, karibu sana katika sehemu ya pili kuangalia ni sheria au ni amri zipi ambazo hazikuondoka, ambazo zitasimama milele na milele. Maana part 1 tumeonyesha na kudhihirisha kwenye maandiko zile sheria ambazo ziliondoka wakati Yesu alikuja akafa msalabani. Kwa hivyo hiyo ndio sehemu ninataka tuangalie kwa makini ili mtu asije akakupotoza kwa kuleta mafundisho ambayo si ya Biblia, bali tuzingatie na kutegemea neno, maana neno peke yake ndiyo kweli na ndiyo uzima wa milele wakati tutaliamini. Karibu mwalimu wangu, tuingie katika sehemu ni zipi zile sasa ambazo hazikuondoka na ni kwa nini zisiondoke? Maana zile zingine tumeona zimeondoka kwa maana zilikuwa ni kivuli, zilikuwa ni shadow. Wakati Yesu alikuja akatimiza na akaonyesha kwamba zingine zilikuwa zinamlenga, zingine zilikuwa zimekubaliwa kwa sababu ya ugumu wa mioyo wa wanadamu. Sasa tunataka tuangalie zile ambazo hata ugumu wa mwanadamu uonekane, hata kama watu wataandamana hazitaondoka. Na ni kwa nini hazitaondoka? Karibu sana mwalimu wangu.
Asante, asante. Sheria hii ambayo tunaangalia, Mungu anaweka kwamba ana sheria ambayo tukienda katika kitabu cha Kumbukumbu tunapata hiyo ni sheria gani? Nadhani Kumbukumbu la Torati 10, hebu tuanzie tuangalie 14. Waingereza wanasema moral laws. Ni sheria ambayo moral ni tabia, ni tabia. Sheria hizi utagundua ya kwamba ni tabia ya Mungu na pia ilikuwa inaongoza tabia ya wana wa Israeli. 10, 14.
Ama kabla mwalimu tujafika 10, maana 10 tunaona ni wakati amefunja.
Amefunja, okay.
Tunataka tuanzie mahali ambapo amepatiwa, halafu tuone wakati alifunja tena Mungu alimwacha.
Amepatiwa.
Maana kuna watu wanakuja wanasema zamani zile amri 10 zilifanyaje?
Zilifunjwa.
Zilifunjika. Wakati zilifunjika, kwa hivyo zikaondolewa.
Zikaondolewa.
Sasa kuna point ambayo umetaja, sijui kama msikilizaji anaifuatilia, kwamba this is called moral laws.
Moral laws.
Yaani bila hisi hauna tabia, na ukikosa kuwa na tabia utamalizia jehanamu.
Kabisa.
Kwa hivyo kitabu cha Kumbukumbu ya Torati tuanzie 9:9 mpaka 10 inasema maneno haya. 9:9 hadi aya ya 10 inasema, na pia tutasoma msomaji 16 mahali ambapo Musa amesifunja. Alafu tuangalie wakati alisifunja, Mungu aliacha akanyamaza kwamba amri zake zimefunjika. Biblia inasema hivi, kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, Deuteronomy 9:9. Na hapo nilipokuwa mlimani kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana aliyofanya nanyi. Ndipo nikakaa mule mlimani siku 40 usiku na mchana, sikula chakula wala kunywa maji. Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, na juu yake yameandikwa maneno mfano yoyote yaliyosemwa nanyi Bwana mule mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano. Aya ya 17. Nikasishika zile mbao mbili, nikasitupa kutoka katika mikono yangu miwili, nikasifunja mbele ya macho yenyu. Nikaanguka chini mbele za Bwana siku 40 usiku na mchana, kama pale kwanza, sikula chakula wala kunywa maji. Mwalimu wangu, hebu tudokesee kwa mkutasari, kwa nini Musa amepatiwa mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole chake, wakati anatoka mlimani akasianguja, akasifunja? Kwa nini alisifunja?
Asante, asante. Kwanza kuna point hapo katika 9:9.
Naam.
Kwanza anasema ni Mungu ameandika Kidole chake.
na kidole chake.
Hii ni kitu ya muhimu. Maana pale tuliangalia kwamba ile ya kutairi ilikuwa ya Musa.
Musa aliandika.
Na hii nyingine nani akaandika?
Mungu ameandika.
Mungu mwenyewe akaandika. Kwa hiyo shika hiyo point, tuangalie unapoteremka, iko na muhimu sana. Tunaangalia pale anasema akaandika. Baada ya kufa sasa akaangusha. Akaangusha. Unapoangalia ifuatilie vizuri, nadhani ukisoma kitabu cha Kutoka 32, kuna kisa ambayo ilikuwa imetukia pale. Wana wa Israeli walikuwa wakiabudu nini?
Sanamu.
Wakiabudu sanamu. Wakati wakiabudu sanamu, hebu tuangalie ili tuelewe.
Kutoka 32.
32 Kutoka. Kuna kitu kimefanyika ikamfanya Musa akafunja. Maana nimepata watu wengi wanasema wakati Musa alifunja hiyo sheria, Mungu alimpea ingine. Tuangalie kama ni ile ama ni gani alimpea. 32 nadhani kuanzia mstari wa 7 ama ngapi?
Tuanzie 7.
Wakati Musa amepewa zile amri 10, mbao mbili za mawe, aya 7 inatuambia maneno haya. Bwana akamwambia Musa, haya shuka, kwa maana watu wako uliowatoa katika nchi ya Misri wamejiharibu nafsi zao, wamepotoka upesi kuiacha ile njia niliyowaamuru, wamesifanyisia ndama ya kuyeyusha, wakaiabudu na kuitolea dhabihu, wakasema hiyo ndiyo miungu yao, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri. Tena Bwana akamwambia Musa, mimi nimewaona watu hawa, na tazama ni watu wenye shingo ngumu. Basi sasa niache ili hasira yangu zikawake juu yao, nikawaangamize, nami nitamfanya wewe uwe taifa kuu.
Kwa hiyo kwanza kabisa tunaona pale ya kwamba Musa alipoenda katika mlima kukutana na Mungu kuleta zile mbao mbili, tunaona ya kwamba wana wa Israeli wakafanya ndama, yani wakamsihi mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Aaron akamfanyia ndama, wakaanza kuabudu. Kwa lugha nyingine walienda kinyume na Mungu na kuanza kuabudu miungu Wakati sasa walisikia pale Musa, Mungu akamtuma Musa, ende uangalie, maana watu wanaabudu miungu.
Mwingine.
Kwa hivyo walikuwa watu wenye shingo ngumu. Wakati huo tunaona ya kwamba Mungu alimpea Musa kuteremka mstari wa 15, tunaona Mungu alimpea Musa hizo sheria ambayo aliandika mwenyewe kwa mkono wake. Alafu tunaangalia baadaye atakuja kuiangusha.
Naam. Watu wa Mungu tufuatilie sana, maana hii ndio sehemu unastahili uifuatilie kabisa. Tumeona ugumu wa mioyo ya watu umewafanya wameanza kuabudu miungu. Sasa Biblia inasemaje 15? Basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao.
Asante. Kwa hiyo naona Musa alikuwa ameenda katika mlima kukuja na zile mbao mbili za mawe, na Mungu anasema ni yeye aliandika mwenyewe. Wakati kaandika sasa, Musa kateremuka kuja kwa wana wa Israeli, maana alikuwa amekasirika na ya kwamba watu wameenda kinyume na ibada ambayo Mungu aliweka wapate kumwabudu Mungu mmoja ambayo alikuwa amemtuma Musa. Tukaangalia ya kwamba sasa Musa akateremuka na zile mbao mbili za mawe ambayo iliandikwa. Nadhani pia ukienda Kutoka 20 utapata, tutaangalia baadaye. Tunaangalia kwamba akampa zile amri 10 ambayo Mungu mwenyewe akaandika. Sasa mwalimu, unapoteremka utapata ya kwamba Musa alipoteremka akaangusha na sikapata kufunjika. Hebu tuteremke polepole.
Haya. Aya ya 19 inasema, hata alipoyakaribia malango akaiona ile ndama na ile michezo, hasira ya Musa ikawaka, akasitupa zile mbao mikononi mwake, akasifunja chini ya mlima.
Kwa hivyo tunaona pale ya kwamba Musa akawa na hasira kwa sababu watu wameenda kinyume Na mapenzi ya Mungu, akakasirika na akatupa ile mawe mbili ya mawe ikafunjika.
na mapenzi ya Mungu.
Walikuwa na sheria imefunyika. Hapo ndio watu wengi huwa wanasoma wanasema, si unaona imefunjika, kumaanisha iliisha. Sasa tuangalie wakati Musa alifunja na wakati Mungu akamwagiza tena, akampea tena, iliisha ama ni ingine bado ilimpea, ni tofauti ama ni gani?
ama
Hebu tuende Kutoka ni Kumbukumbu sasa tuangalie
10 sasa.
10 mstari wa 13 na 14.
Hii inasema hivi. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 10 aya 13 na 14. Kabla tujafika hapo, acha tuguse point hapa. Aya ya ngapi? Ya kwanza.
Ya kwanza.
Wakati ule Bwana akaniambia, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, kisha uje kwangu huko mlimani ukajifanyie na sanduku la mti, nami nitaandika juu ya hizo mbao maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza ulizozifunja, nayo usitie ndani ya hilo sanduku. Watu wa Mungu, sikia maneno muhimu sana.
Tamu.
Sikia vile Biblia inasema kwamba zile sheria za Musa alizoandika hakuziweka kwenye sanduku ndani, aliziweka nje. Unajua Biblia nayo nimepanga maneno.
Imepanga.
Lakini hizi alizofunja Mungu amemwambia chonga mbao kama zile za kwanza.
Kisha panda wapi? Mlimani.
Mlimani.
Alipopanda mlimani, sasa tunataka tuulize Mungu. Ulipofika Musa mlimani, Mungu alikuambia ukasiandika mwenyewe ama akasiandika? Ndio tujue hizi mbao ambazo ameandika baada ya kuzifunja, ni Musa aliziandika ama ni Mungu aliziandika? Na kama aliandika, ni maneno yale ya kwanza ama maneno mapya? Hapo tutakuwa tumejibu hata lile swali ambalo watu wanasema aliandika zingine tofauti.
Kabisa. Zingine tofauti.
Inasema aya ya 3. Basi nikafanya sanduku la mti wa msita, nikachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nikakwea mule mlimani na zile mbao mbili mkononi mwangu. Naye akaandika juu ya mbao mfano wa maandiko ya kwanza zile amri 10 alizowaambia Bwana huko mlimani toka kati ya moto siku ya mkutano. Bwana akanipa. Basi nikageuka nikashuka kutoka mlimani, nikasitia mbao ndani ya sanduku niliyofanya, naso simo umo kama alivyoniamuru Bwana. Kumbe ni nani aliandika mwenyewe tena?
Ni Mungu.
Mungu. Wakati Mungu sasa aliandika katika ile aya ambayo mwalimu wangu ulisema tuisome, aya ya 13 na 14 nasema kusishika amri za Bwana na sheria zake ninazo kuamuru leo upate uweli. Tazama, mbingu ni mahali pa Bwana Mungu wako, na mbingu za mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo.
Hapo nilikuwa nataka mstari wa 4 na umesoma.
Naam.
Unapoangalia anasema ya kwamba hakuyaandika ingine tofauti.
Yale yale ya kwanza.
Ni yale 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 ya kwanza ambayo aliandika.
Naam.
Kumbe unapoangalia ile amri 10 alimpea na ile baada ya kumpea.
Kweli.
Tuliposoma 9:9 tumeona kwamba alimpea. Na pia unaposoma 4:13 na 14 nasema ya kwamba ni ile amri 10 pekee yake ambayo alimpea.
Kweli.
Unaangalia Musa alipewa amri 10 na point ambayo tunapata pale ni Mungu kaandika.
Kweli kabisa mwalimu wangu.
Ilipovunjika bado ni Mungu kaandika. Kwa hivyo haikubadilika.
Kweli.
Sasa tuangalie sifa hizi sheria sasa wakati Mungu aliandika. Maana tunaangalia ni yeye aliandika, alisemaje?
Na kabla hiyo mwalimu, mtu anaweza akatuuliza swali, je, hatujaona mahali zimesema ni amri 10, tumeona ni mbao mbili.
Ni mbao mbili.
Na nani akatuambia kwamba hizi mbao mbili ni amri 10?
Ni amri 10.
Hilo swali nzuri sana.
Ni nzuri.
Tunaweza tukasoma kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 4:13 ili tukajua kweli hizi mbao mbili tumeona Musa amepewa. Hizi mbao mbili zilikuwa za nini? Zilikuwa zimebeba nini? Biblia inasema hivi, aya ya 13, msikilizaji wetu.
Nasema
Inasema kwamba akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10 akasiandika juu ya mbao mbili za mawe.
10
Kumbe mbao mbili za mawe ni amri 10.
amri 10
Kwa hivyo Mungu ndiye akaandika amri 10 katika mbao mbili za nini? Za mawe.
za mawe.
Sasa mwalimu wangu unaweza ukaendelea.
Asante. Kwa hivyo tunaona wasi amri ambayo tunaangalia ni amri 10.
Naam.
Amri 10 za Mungu, moral laws, tabia ya Mungu. Na tuangalie unapo Mungu alipoandika akaandika mwenyewe. Kuna kitu Daudi akaja akasema kuhusiana na kasi ya mikono ya Mungu, penye Mungu ameandika amri zake. Daudi akasema katika kitabu cha Zaburi 111:7 na mstari wake wa 8. Tuangalie wakati Mungu aliandika, maana leo watu wanasema iliisha ikawa vipi sasa?
Kitabu cha Zaburi 111 aya yake ya 7. Swali ambalo msikilizaji tunauliza, je, chochote ambacho Mungu ameandika kinaweza kikafutwa? Tunaangalia tuulize Mungu. Matendo ya mikono yake ni kweli na hukumu. Maagizo yake yote ni amini. Watu wa Mungu, sikia vile inasema.
8. 8.
8 inasema yamethibitika milele na milele, yamefanywa katika kweli na adili.
Na adili. Kwa hiyo jambo la kwanza tunapata pale matendo ya mikono ya Mungu. Yeye mwenyewe kaandika sheria. Inasema ya kwamba imethibitika na ni kweli. Hata hukumu zake, maagizo yake yote ni amini na aminika. Akaongezea yamethibitika milele na milele.
Na milele.
Kwa hiyo swali ambalo tunauliza wale ambao wameisha, wale ambao wamesema imeisha, swali ambalo nauliza ni kwamba tumefika milele ama vipi?
Ne kweli.
Maana Mungu amesema imethibitika hata milele. Kwa hiyo Mungu anapofanya imethibitika na akasema itakata milele. Pia tuongeze fungu moja alafu tupate kuangalia Mhubiri. Mhubiri 3. Kuna kitu pia Mhubiri anatuambia 3:14. Tuangalie kazi ya mikono ya Mungu. Wakati aliandika sheria akasema itakaa hadi lini? Mhubiri 3:14.
Mhubiri 3 inasema hivi. Mhubiri 3:14. Hebu tuangalie Biblia inasemaje. Najua ya kwamba kila kazi aifanyayo Mungu Itadumu milele. Haiwezekani kuzidisha kitu wala kuipunguza kitu. Nayo Mungu ameifanya ili watu wamche yeye. Watu wa Mungu, sikiliza maneno haya, maneno makubwa sana. Yaani kazi ya Mungu itadumu milele na milele, kazi ya mikono yake. Mtu wa Mungu, wewe ndio utapita, lakini kazi ya Mungu ambaye ameiteketeza haistahili kuzidishwa wala kupunguzwa, kwa maana itadumu milele na milele, kwa maana ni adili, kwa maana ni takatifu, kwa maana ni kamilifu. Kwa hivyo tumepata kwamba amri ambayo ni kazi ya mikono ya mwanadamu sitasimama milele na milele.
Amina, maneno matamu kabisa. Anasema ya kwamba inadumu hata milele. Amesema. Labda mtu anauliza hiyo ni agano la kale. Kuna andiko ambayo inasema katika agano jipya itadumu milele. Wacha tuulize kama ipo, alafu tuanze kuangalia mambo mengine. Ukiangalia kitabu cha Ufunuo, kuna kitabu cha Ufunuo 15, kuna kitu anasema 15, natumai ni mstari wa 4. Kuna kitu anasema pale ambayo ni ya muhimu.
Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo, katika kitabu cha Ufunuo inaitwa Revelation chapter number 15. Tuanzie namba 4. Namba 4 inasema, ni nani asiyekucha, e Bwana, na kulitukuza jina lako, kwa kuwa wewe peke yako u mtakatifu. Kwa maana mataifa yote watakuja na kukusujudia mbele zako, kwa kuwa matendo yako ya haki yamekwisha kufunuliwa.
Kwa hivyo tunaona pale pia anasema matendo ya Mungu yamefunuliwa. Na tumeona kwamba sheria za Mungu ni matendo ya Mungu. Kwa hiyo kama hii sheria ya Mungu, Mungu anasema ya kwamba ni tabia yake, ni kweli, ni amini na inadumu hata milele. Unasemaje mwalimu?
Asante sana mwalimu wangu. Jinsi ambavyo Biblia inasema kwamba mfalme mtakatifu, Mungu ni mtakatifu. Na ukiuliza Biblia nini tena ni takatifu? Ukisoma katika kitabu cha Warumi 7:12. Warumi 7:12 tena itatupa hiyo sifa ya kitu kingine ambacho ni takatifu.
Ni takatifu
Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Warumi 7:12 inasema kwamba Mungu anasema hivi, basi Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na ni njema.
na njema.
Kumbe amri 10 ni tabia ya Mungu.
Tabia ya Mungu.
Na kweli ukiuliza Biblia tena, sisi wanadamu tunastahili tuwe na hiyo tabia.
Tabia.
Petro wa kwanza 1:15 inasema tuwe yule ambaye aliyetuita ni mtakatifu, na anasema kwamba sisi pia ambao ni watu wake tunastahili tuwe kama yeye.
Yeye.
Kitabu kinaitwa Petro wa kwanza 1:15 inasema hivi, 15, msikilizaji wetu, Biblia inasema bali kama yeye alivyowaita alivyo mtakatifu, nyinyi nanyi iweni watakatifu kama mwenyewe alivyo mtakatifu.
Wow.
Kwa hivyo Mungu ni mtakatifu, amri ni takatifu. Tunazungumzia tabia yake mwenyewe. Na ili mtu awe mtakatifu atafanyaje? Ukisoma Ufunuo 14:12 inasema hapa ndipo penye subira ya watakatifu au washikao amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu Kristo.
Sura ya watakatifu na imani ya Yesu.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba wewe unaweza ukawa mtakatifu wakati utakuwa mtiifu katika amri za Mungu na kukuwa na imani ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Mwalimu wangu, tunaweza tukasonga mbele tena.
Asante, nadhani hapo imeeleweka. Swala lingine ambayo inasumbua watu sana ambayo tungependa kushughulikia leo, kuna watu ambao wanasema sisi hatutaki agano la kale, tunataka agano jipya.
Kweli. Tunataka agano jipya.
Hebu tuulize, wakati Mungu alipeana hizi amri 10 na wakati Yesu alikuja, ziliandikwa katika agano jipya ama vipi?
Kweli.
Sasa tuangalie kitabu cha Kutoka, Kutoka 20, utapata hizo amri Kutoka 20 mstari wa 3 hadi 17, lakini tunaangalia moja baada ya nyingine alafu tupate kuangalia.
3. Kweli.
Ukiangalia amri ya 3, msomaji, inasema nini?
Inasema hivi, usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Amri ya kwanza kwenye kitabu cha Kutoka 20 aya ya 3. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Kwa hivyo tunaona Mungu pale anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza katika agano la kale.
Ya kwanza.
Hebu tuangalie agano jipya kama kuna kitu kama hiyo katika agano jipya.
Kweli.
Mathayo 4 mstari wake nadhani wa 10.
Mathayo 4, Mathayo 4:10.
Mstari wa 10.
Inasema hivi.
Inasema hivi Mathayo 4:10.
4:10. Watu wa Mungu, tunataka tukuonyeshe kwamba kile ambacho kiko katika Agano la Kale kiko katika Agano Jipya. Kwa hivyo tunaangalia amri ya kwanza ambayo inasema usiwe na miungu mingine ila mimi, Agano la Kale. Je, Agano Jipya nayo inakubali kwamba hiyo amri ipo ama ilipita?
Ishi.
Kitabu cha Mathayo 4 aya yake ya 10 inasema hivi: ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, musujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Watu wa Mungu, sikia maneno haya. Yesu anafundisha hapa kwamba amri ya kwanza imesimama, jinsi wanadamu wanastahili kuwa na Mungu mmoja, wamwabudu yeye peke yake peke yake katika maisha yao yote. Mwalimu, unasemaje?
Nadhani hii imeeleweka kabisa. Yesu mwenyewe, ingekuwa ni mtu mwingine ingekuwa afadhali.
Kweli.
Lakini Yesu mwenyewe anasema kwa mdomo yake imeandikwa ya kwamba mwabudu Mungu peke yake, sio mwingine.
Kweli, usiwe na Mungu mwingine.
Unaangalia imesimama hiyo kabisa. Wacha tuingie amri ya pili tuangalie pia kama bado ipo.
Ya pili, Kutoka 20 aya yake ya 4 inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho mbinguni au kilicho duniani ama kilicho chini ya maji, usivisujudie wala kuvitumikia.
Kutoka 20:4. Kwa hiyo tunaangalia kabisa amri ya pili ni ile amri ya sanamu. Usijifanyie sanamu ya kuchonga na usiabudu. Sasa tuuliza ya kwamba wakati Yesu alikuja ilikubalika baadaye ama iliisha? Hebu tuende kitabu cha, tuanzie na Wakorintho kwanza. Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 14. Tuulize Paulo, una habari ya kwamba amri ya pili iliisha ama bado ilibaki?
Tunasoma kwenye Wakorintho wa kwanza 10 aya yake ya 14. Tunaangalia amri ya pili inayozungumzia usijifanyie sanamu ya kuchonga katika Agano la Kale. Agano Jipya, je, Biblia inasemaje? Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu.
Maneno matamu kabisa. Tunaona kwamba anasema ikimbieni ibada ya sanamu. Paulo pia alipokuja, Mungu alimuonyesha kwamba ibada ya sanamu bado haikubaliki. Haikubaliki. Mungu bado anasema hiyo amri ipo. Pia nadhani Yohana pia alionyeshwa kitu kama hicho. Tuulize Yohana kama ipo, Yohana wa kwanza 5. Tuulize kama bado ipo ama iliisha.
Yohana wa kwanza 5:21.
Naam.
Inasema hivi, waraka wa Yohana wa kwanza 5:21. Hebu tuulize kitabu cha Biblia. Mitume na manabii wanasema maneno haya. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenyu na sanamu. Kwa hivyo Biblia kulingana na Agano la Kale, Mungu katika amri zake 10, amri ya pili anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga, usiisujudie wala kuiabudu. Tumepata Agano Jipya, Yesu kupitia mitume wake wamesema kwamba amri hiyo inasimama, usionekane ukiabudu ama ukikaa katika nyumba ya sanamu, kimbia sana. Ndivyo Biblia inasema kwamba watoto wadogo, jilindeni nafsi zenyu na sanamu.
Asante mwalimu. Kwa hivyo tunaona kwamba amekataa ibada ya sanamu. Na kuna kitu moja mwalimu, unapoangalia sasa watu wakisema sheria hiyo imeisha.
Naam.
Kuna kitu Yohana anasema katika Ufunuo ya kwamba wale ambao wataabudu sanamu yani hawataenda mbinguni.
Kweli hawataingia.
Sasa kama hiyo amri imeisha, mbona baadaye Mungu kaja akasema ya kwamba hawataingia? Ufunuo 21 8.
21:8 inasema hivi. Hebu tuangalie wenye kuabudu sanamu itakuwaje wakati Yesu anakuja ili watu wapate kuingia kwenye uzima. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wasinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Swali ambayo inauliza wale ambao anasema sheria imeisha, itakuwaje sheria imeisha na Yesu anasema akikuja wale ambao wameabudu sanamu wataingia jehanamu, hawataingia ufalme? Kwa hiyo inatuonyesha kwamba sheria hiyo ipo.
Kweli zipo.
Sheria nyingine ya tatu mwalimu.
Ya tatu katika kitabu cha Kutoka 20, msikilizaji wetu na mtazamaji, amri ya tatu, kitabu cha Kutoka 20 aya 7 inasema usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Anasema hivi mtu wa Mungu, usitaje. Sikiliza vile Biblia inasema usitaje, kutaja tu. Inasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Bure.
Unaangalia Mungu anasema sheria ya pili ni usitaje bure jina la Mungu Bwana wako, maana utahesabiwa kuwa una hatia wakati ambao unataja jina la Mungu bure. So unapoangalia mtu mwenye anasema sheria hii imeisha, tuulize kama imeisha ama vipi katika Agano Jipya. Tuulize Paulo katika barua ya Timotheo wa kwanza 6:1, tuulize kama imeisha ama bado imebaki, bado watu wa Mungu wanastahili kushika.
Katika Timotheo wa kwanza 6, mtu wa Mungu, tuko katika amri ya tatu. Inazungumzia usitaje jina la Mungu bure. Hatustahili kutaja jina lake bure. Agano Jipya, wakati Yesu alikuja, imesimama ama imekwisha? Timotheo wa kwanza 6, mwalimu, Aya yake ya kwanza inasema, wowote walio chini ya kongwa hali ya utumwa na wahesabie bwana zao kuwa wamestahili heshima yote.
1.
Jina la Mungu lisitukanwe wala mafundisho yetu.
Unaona? Kwa hiyo ni wazi kabisa Paulo anasema jina la Mungu liheshimiwe. Kwa hiyo haistahili kutaja bure, linaheshimiwa. Unaangalia katika agano hili la Jipya tunaona kwamba amri hii bado ipo.
Imesimama.
Anasema jina la Mungu liheshimiwe, usitaje bure. Maana leo hii watu wengi wanataja jina la Mungu bure. Na tunaona kwamba imesimama. Pia kaongeza katika kitabu hicho hicho cha pili sasa 2:19 kuna kitu anaongeza kuhusiana na jina la Mungu, alafu tuangalie tumalize hii amri.
cha Timotheo Watu wa Mungu, sikia jinsi ambavyo mitume wanaendelea kusema kwenye amri ya kutaja jina la Mungu bure. Unastahili ulitaja bure. Tumepata Timotheo wa kwanza 6:1 ikikataa kwamba usilitaje bure, usilitumie vibaya. 2:19 nasema, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu.
Maneno hayo matamu kabisa. Unaangalia kwamba Paulo bado anasema jina la Mungu lazima liheshimiwe.
Kweli.
Wale ambao wanamtaja jina la Mungu wasitaje jina la Mungu ilhali wanafanya maovu. Anasema kwamba tuache uovu. Anasema tuheshimu jina la Mungu. Wanasemaje kabla tujaingia amri nyingine?
Kweli heshima ni ya muhimu sana. Kwa wale ambao mna watoto na mna wazazi na mna wake na mna waume, mnajua hata mke wako muitangi jina lake. Wewe ambaye ni mwanamke unamuita baba nani? Kwa nini unamuita baba nani? Ni kwa sababu ya heshima. Mtoto wako hawezi akakuita Dickson ama akakuita Dennis, anakuita baba, Kwa sababu ya heshima.
Baba.
Wakati amepatana na mgeni akamuuliza, wewe ni mtoto wa nani? Ndio anasema mimi ni mtoto wa Dickson. Kwa nini? Ananitambulisha kwa sababu ninahitajika. Kwa hivyo Timotheo wa pili 2:19 imesema kwamba lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake. Kumbe Mungu anajua walio wake. Walio wake hawatumii jina lake bure. Wanalitumia wakati linahitajika kutumika. Kwa hivyo mtu wa Mungu, heshima na nidhamu kwa jina la Mwenyezi Mungu ni la muhimu sana. Kwa hivyo usilitaje jina lake bure.
Bure.
Amri ya 4 Kutoka 20 aya yake ya 8 inasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakaze. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Amri hiyo mwalimu wangu ilikwisha ama bado imesimama katika Agano Jipya wakati Yesu alikuja?
Alikuwa msalabani.
Naam.
Hiyo ni swali nzuri sana mwalimu. Unapoangalia watu wengi leo wamesema amri hii imeisha.
Kweli.
Wanakubali kabisa katika Agano la Kale ilikuwa siku ya saba. Lakini sasa wanasema imeisha. Lakini swali ambalo tunajiuliza, imeisha ama vipi?
Ama ipo.
Hebu tuulize Yesu kwanza kama imeisha. Wakati alikuja alijitenga na Sabato ama alifanya nini? Hebu tuulize Marko 2:27. Yesu alipokuja alijitenga ama vipi?
Marko 2:27 ni jibu tunajibu, je, Yesu ulipokuja ukafa msalabani ulimalizana na Sabato? Yesu tuambie. Marko 2:27 inasema, Yesu akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Huyu ni Yesu anazungumza hii maneno kwamba Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si wanadamu kwa ajili ya Sabato. Inamaanisha kwamba tungekosa, mwalimu wangu, kuwepo sisi wanadamu duniani, Sabato ingekuwa. Hebu zungumzia jambo hili.
Yaani anasema ya kwamba Sabato imefanyika kwa ajili ya mwanadamu. Nataka ushike pale, si kwa ajili ya Myahudi. Ni mwanadamu. Kwa hiyo kama wewe ni mwanadamu, Sabato imefanyika kwa ajili yako. Unaona? Inaonyesha ya kwamba mwanadamu angekuwa Sabato tungeona.
Sabato ingekuwa.
Kwa hiyo Sabato imefanyika kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba haijaisha. Ile wakati itaisha kuwa ndio sababu itaisha kuwa. Unaona?
Kweli.
Kumaanisha Sabato itakuwa milele. Na akasema anaongezea kitu pale 28, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Wa Sabato.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine Sabato ni ya Yesu. Kwa Yesu alipokuja alikufa msalabani, Sabato imebaki.
Kweli.
Swali ambalo tunauliza, wakati ambao Yesu alikufa, wale ambao walikuwa baada yake walituza Sabato ama vipi?
Muhimu sana. Kitabu kinaitwa Luka 23, tusome 55. Lakini ili tufahamishe tena msikilizaji kwamba Sabato ni Jumamosi automatically. Ni wakati ambapo unasoma kitabu cha Luka 23 50 mpaka 54. Unapata Yesu amekufa siku ya Ijumaa, akasikwa siku ya Ijumaa.
Msalabani.
Na siku hiyo ndio ilikuwa siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia.
Ingia.
Kwa hivyo ni Sabato ni siku baada ya Ijumaa. Ijumaa ikikwisha, Sabato inaingia Jumamosi. Sasa wakati Sabato iliingia, kuna wale wanawake ambaye anaitwa Mariamu mama yake Yesu na wengine, kwenye kitabu cha Luka 23:55 inasema hivi: na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakarudi kufanya tayari manukato na Mariamu. Na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Kama kuna watu ambao walistahili wasifanye ibada Jumamosi, ni mama yake Yesu na wale marafiki zake walienda wakaona jinsi mtoto wao amekufa.
Mwili
Kwa hivyo walistahili waomboleze, wasiende kanisani.
Kabisa.
Maana kuna watu wanasema, unajua siku ya Sabato ni siku ya maombolezo. Nani kakwambia siku ya mazishi?
Mashishi
Huyu Yesu hakusema ni siku ya mazishi, ni mama yake.
ni mama yake.
Mama yake ndio alistahili alie, aomboleze, lakini akaenda kanisani jinsi ilivyoamriwa.
Aomboleze na alie. Amuriwa.
Kwa hivyo watu wa Mungu ni kwamba masuala ya ibada ya Sabato Jumamosi si ya Wayahudi. Hii ni siku ya Bwana. Hii ni siku ya Bwana. Na wakati kweli unaangalia Biblia unapata kujua kwamba siku hii ilikuwa kubwa, si ndogo. Nafikiri kitabu cha Mathayo 27 tusome 30, 31 pale tunapata kwamba hii Sabato wanasema ilikuwa siku kubwa. Kuna siku ndogo na siku kubwa. Kwa hivyo hiyo vitu tutafautisha kidogo ili mtu wa Mungu ufuatilie na upate kujua. Inasema hivi katika kitabu hicho, katika kitabu cha Mathayo 27 tuanzie kwenye inasemaje? Katika hiyo sehemu iko 20 na ngapi? Inasema siku hiyo ilikuwa kubwa. Siku hiyo ilikuwa kubwa. Cha tuangalie hiyo sehemu. Tutaendelea kuiangalia msikilizaji, kwa sababu natufuatilia hiyo, tutakuonyesha hali. Nasema kwamba siku hiyo ilikuwa kubwa, ilikuwa kubwa sana, ilikuwa kubwa. 30 hapa tuende tuanzie, nafikiri iko hapo 20 30. Kisha wakamtemea mate kisha 30, tuanzie 30. Kisha wakamtemea mate, wakautua ule mwanzi, wakampigapiga kichwani. Walipokwisha kudhihaki, wakalifua lile vazi, wakamfika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamuona mtu Mkirene jina lake Simioni, huyo wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fufu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kuinywa. Wakalipokwisha kumsulubisha, waliwaa mavazi yake wakapiga kura. Kuna hii point inahitaji, iko katika kitabu cha tuone 27. Tutaangalia hiyo sehemu, sijui kwa 50 na kitu hapo. Tutaangalia kuangazia, wanasema kwamba hiyo siku ilikuwa kubwa. Kwa hivyo watu wa Mungu, msingi ambao tunazungumzia ni kwamba siku hii ambayo Yesu alikufa kweli, kulingana na watu ambao walikuwa wa kwanza katika kuwa mfano, ni watu ambao wanaitwa Wayahudi. Wayahudi walikuwa ndio watu walikuwa wawe kielelezo, maana wale ndio walikuwa watu wa kwanza kupata nuru. Lakini haimaanishi kwamba kwa sababu walikuwa wa kwanza kupata nuru, wao ndio waliowekewa Sabato. Sabato iliwekwa kwa ajili ya watu, jinsi ambavyo tumesoma kitabu cha Marko 2:27 28. Imesema Sabato ifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sasa kuna watu ambao huwa wanaleta Waebrania. Huwa wanaleta kitabu cha Waebrania 4, wanasoma aya ya 7, wanawaachia hapo. Tunataka tuangalie, je, katika Waebrania hiyo siku nyingine aliweka, maana yake ilikuwa gani?
Maana yake ilikuwa ni
Maana kuna watu wanaleta maandiko kama kwa ajili ya kujitetea kwamba Sabato ilifanyaje? Ilikwisha. Waebrania 4 aya yake ya 7 inasema hivi: aweka tena siku fulani akisema katika Daudi baada ya muda mwingi namna hii, leo kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mtasikia sauti yake, msifanye mioyo migumu mioyo yenu.
Mioyo yenu.
Watu wa Mungu, kulingana na hawa watu wanaitwa Waisraeli walikuwa makundi wawili. Ukisoma hichi kitabu kinaitwa Waebrania 3 ukianzia 19, kulikuwa na watu waliotii na watu wengine wakaasi.
Waliotii. Wakaasi.
Kwa hivyo wale ambao waliasi, Mungu alituma mitume wake akuje kuwahubiria mara nyingine ya pili. Hiyo inaitwa grace period. Walipatiwa nafasi nyingine ya pili. Ndio maana wanaambiwa kwamba leo kama mtasikia, msifanye mioyo yenu migumu.
Ya pili. Migumu.
Maneno hayo utayapata kwenye kitabu hicho Waebrania 3:6, mahali ambapo maneno hayo yameanzia. Bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi. Umesikia? Ukiendelea kusoma 8 nasema msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kuharibiwa katika jangwa. Umeona, jangwani walikosa kutii. Wakati walikosa kutii, Mungu tena akawatumia mitume. Unajua walikuwa wanatumia manabii wanaua. Kwa nini? Kwa sababu hawakukubali kweli. Sasa wakati huu tena Mungu kwa sababu ya upendo wake na huruma amewapatia another chance. Anawahubiria sasa, kama mtasikia msifanye mioyo migumu. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Ibrania 4 aya hiyo yake ya kwanza inasema, basi ikiwa ingalipo ahadi ile ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenyu asije akaonekana ameikosa. Maana ikiwa kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile alikustirikwa alikuwafaa hao, kwa sababu alikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Umeona? Kwa hivyo kuna watu ambao wana imani ya Jumapili, hatujakataa. Inawezekana wahubiriwe kuhusu Sabato, wakatae kuamini. Jinsi hawa wanaitwa Waisraeli walikataa kuamini, kwa sababu kulikuwa na kaimani kao, na Mungu akaleta imani yake.
Walikataa.
Wakati mtu ana imani yake na imani ya Mungu asijawahi ambatana. Maana Mungu kwenye Waefeso 4:5 anasema one Lord, one faith, one baptism. Lazima tuwe na imani moja, na hiyo imani lazima iwe ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Sasa imani ya Mungu kuhusu siku ya Sabato ni gani? Aya ya 9 na 10 inasema hivi: basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yeyote asije akaanguka kwa mfano huo huo wa kuasi.
Kuasi.
Kwa hivyo mtu ambaye anaasi hawezi akapumzika Sabato. Mtu ambaye anamcha Mungu atapumzika Sabato. Kwa nini? Kwa sababu imesalia raha ya Sabato. Mwalimu wangu, wakati Biblia inasema imesalia raha ya Sabato, maana yake ni nini?
Imesalia. Unajua jina imesalia inaonyesha imebaki.
Kweli.
There remained.
Yeah.
Yaani imebaki. Na ukiangalia kwa lugha ya Kiingereza inasema remains. Remain. Alafu inasema as God rested on the seventh day.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo bado imebaki raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa wale ambao wanapumzika siku ya saba.
Kweli.
Sasa kuna kitu pale ambayo watu wanasema sana, ukienda hapo juu hiyo aya ya 7 ambayo umesema, amesema aweka tena siku fulani. Shida ya watu wanaangazia hapo kwa siku fulani na wasomi haya kamilifu. Inasema ameweka tena siku fulani akisema.
Ndio.
Kwa jambo la kwanza, hakuna mahali imesema aliweka siku fulani ya Sabato.
Hapana.
Sio siku ya ibada. Amesema aliweka siku nyingine akisema maneno fulani.
Kweli.
Na hiyo kitu akasema katika nani? Katika Daudi.
Katika Daudi.
Hebu tuangalie Daudi kama alikuwa na habari hizo
Alienda Jumapili ama Sabato?
ama vipi? Hebu enda kwanza 95.
Ndio swali ambalo tunauliza. Hiyo ndio tunauliza Biblia.
Alijua maneno haya ama hakujua?
Maana yeye ndio amenena, amekuotiwa.
95 nadhani 7.
Ni 7 inasema hivi. Inasema kitabu cha Zaburi 95 aya yake ya 7, sio mwalimu wangu? Kwa maana ndiye Mungu wetu na sisi tu watu wa malisho yake na kondoo za mkono wake. Ingekuwa heri leo musikie sauti yake. Msifanye migumu mioyo yenyu kama vile huko Meriba, kama siku ya Masa jangwani. Kumbe ni masuala ya jangwani anazungumzia.
Kabisa.
Kumbe hii ulikuwa ni unabii wa wana wa Israeli kwamba walipokuwa jangwani hawakutii. Naona kwa sababu hawakutii, Mungu ni wa upendo, Mungu ni wa huruma, akawapatia nafasi nyingine kwa kuwahubiria ili wasifanye mioyo migumu, kama watafanyaje? Watasikia.
Sikia.
Natumai mtu wa Mungu usifanye moyo mgumu, maana umesikia. Umesikia raha ya Sabato ni siku ya Jumamosi. Mwalimu wangu nikuulize, hii Jumamosi ni hapa duniani peke yake ambapo tutakuwa tunafanya ibada ama mbinguni pia tutafanya ibada?
Swali nzuri.
Ehe.
Swali nzuri. Unapoangalia unajua kila mtu anatarajia kwenda mbinguni, anatarajia nchi mpya ambayo inakuja baadaye.
Kweli. Ehe.
Ile swali ambayo tunauliza itakuwa vipi? Na wale ambao watakuwa wamekataa, swali ambayo nauliza watakuwa wanaenda wapi hiyo wakati?
Itakuwa vipi? Pengine hawatakuwa mbinguni.
Isaya 66 22 23.
23. Ehe.
Inasemaje?
Inasema hivi, kitabu cha Isaya 66 22 23. Tusikie wale ambao tutafanikiwa kuingia mbinguni. Tutaingia katika siku gani? Jumapili ama Sabato Jumamosi? Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakavyofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenyu na jina lenyu litakavyokaa. Na itakuwa mwezi mpya na hata mwezi mpya na Sabato hata Sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Biblia Marko 2:27 ilisema Yesu akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Na hapa tumepata mbinguni wanadamu wote watakuja kumwabudu nani? Mungu. Kumbe Mungu anaabudiwa siku ya Sabato, si Jumapili. Kwa hivyo tukipata chochote ambacho si cha Mungu, mwalimu wangu ni cha nani? Alafu tuende amri ya tano.
Chochote ambacho si cha Mungu ni ya shetani.
Automatically.
Automatic. Maana kuna wangapi?
Wawili.
Na Bwana ni wawili.
Bwana ni wawili.
Huwezi tumikia watu wangapi?
Wawili.
Wawili. Kwa hivyo kama si cha Mungu ni ya shetani.
ni cha shetani. Amri ya tano, kitabu cha Kutoka 20:12.
Amri ya tano.
Kitabu cha Kutoka 20:12. Muona mtu wa Mungu, tunaangalia Agano Jipya na Agano la Kale. Je, zile amri zipo? Tunaendelea kuona kuanzia amri ya kwanza mpaka ya nne tumezipata zote zipo.
Zipo.
Sasa tunaenda amri ya tano ya kuheshimu wazazi. Kitabu cha Kutoka 20:12 nasema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Wako.
Kwa hivyo amri ya tano, waheshimu baba yako na mama yako. Mwalimu wangu, hiyo amri ipo ama ilipita?
Ama imeisha. Hiyo ni swali nzuri. Sasa amri ya kuheshimu wazazi ipo ama haipo?
Wazazi.
Tuulize kwanza Paulo kabla hajamuuliza Yesu.
Kweli.
Waefeso 6:1 watuambie kama imeisha, ana habari imeisha ama imebaki.
Waefeso.
6:1 na 2.
Efeso 6:1 na 2.
Kitabu cha Waefeso.
6:1 na 2 tunaangalia kama amri ya kuheshimu wazazi ilipita. Vijana na watoto, sikiliza maneno haya. Enyi watoto, watiini wazazi wenyu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia.
Iko wazi kabisa. Amesema ya kwamba tuheshimu wazazi katika Bwana.
Naam.
Na akasema hii ndio amri ya kwanza iliyo na ahadi. Ya kwamba utakaposhika hiyo amri, anasema ya kwamba utakuwa na siku nyingi.
Kweli. Kweli.
Kwa nini amesema bado ipo? Hebu tumuulize Yesu pia, Mathayo 19:19. Kuna kitu pia anaongezea pale. Yesu, maana yeye ndio tunamfuata, akituambia tusifuate, hiyo tutaachana nayo.
Tutawachana. Yesu mwalimu wetu na kiongozi wetu na mkombozi wetu anakubali amri ya tano ya kuheshimu wazazi ipo ama ilipita? 19:19 Mathayo inasema, waheshimu baba yako na mama yako, na waheshimu baba yako na mama yako, Kwa hivyo Yesu pia anafundisha kwamba wazazi wanastahili kuheshimiwa.
Kuheshimu.
Kwa hivyo amri ya tano bado ipo.
Ipo.
Sasa mwalimu wangu, amri ya sita, kitabu cha Kutoka 20:13, usiue. Hiyo amri bado ipo ama tunaweza tukaua?
Usiue. Kaza utaua. Unajua swali ni nzuri sana. Watu wengi wanasema amri imeisha. Na nikimuuliza nikuue au siue kwa nini? Lakini sasa tuangalie kama ipo Mathayo 19:18.
19:18. 19:18, kitabu cha Mathayo. Tunauliza Yesu mwenyewe, tuue ama tuachane kuua? Biblia inasema hivi, mtu wa Mungu akamwambia sipi? Yesu akasema ni hizi, usiue. Kwa hivyo Yesu mwenyewe, wakati huyu ni mwanasheria amekuja kwa Yesu, anamuuliza ni amri gani hatustahili kufuata.
Anamuuliza.
Maana na yeye pia alikuwa amesikia zimeisha. Akakuja kuuliza Yesu ni zipi za kushika. Maana yeye katika mawazo yake alijua zimeisha. Yesu akamwambia usiue. Kumbe kulingana na amri ya Mungu, Mungu anakubali na anakubali kwamba kuua ni kitu marufuku. Kwa hivyo yule ambaye anakuambia amri ya kuua ilikwisha, huyo ndio amekwisha.
Amekwisha.
Amri iwezi ikafanyaje?
Haikwisha.
Hii amri Yesu tena alikuja akaipiga nyundo.
Kabisa.
Akaipiga nyundo kabisa. Sasa si kuua kule unatafuta panga. Kitabu cha Yohana wa kwanza. Yohana wa kwanza 3:15. 3:15. Yesu alikuja akaipigilia nyundo kabisa, mtu wa Mungu. Inawezekana wewe hujawahi wekea mtu sumu, haujawahi mnyonga mtu, mpige risasi, lakini umemuua. Biblia inasema kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua ya kuwa kila muuaji ana uzima wa milele ukikaa ndani yake.
Ana uzima
Mwalimu, unasemaje kuhusu chuki? Maana masuala na chuki, mtu akiwa adui yako, maana Biblia imesema ukimchukia wewe ni muuaji.
bila sababu.
Sasa mtu akiwa adui yako mfanyaje?
Hiyo ni swali nzuri. Tuna Yesu amesema ya kwamba kabisa hata bila kuchukua panga kumuua, ukimchukia bila sababu umekuwa muuaji.
Umemuua.
Kuna kitu bado alikuwa anasema, hebu turudi Mathayo 5.
Kweli.
Soma kwanza 21 alafu tuende mbele. Tuangalie Yesu anasema ya kwamba ukimchukia ndugu yako bila sababu, anasema ya kwamba utakuwa muuaji na utakuwa umevunja sheria ya sita.
Bila sababu. Wewe ni jikoni.
Mathayo 5 hebu soma 21.
5:21. 5:21, mtu wa Mungu, tunasoma hapo, alafu tena tutakusomea 44 kwa kukusaidia ili usingatie sana.
44.
Mumesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi ninawaambieni, kila amuoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolia ndugu yake itampasa barasa, na mtu akimwapisha inampasa jehanamu ya moto.
Kwa jambo la kwanza pale anasema ya kwamba mtu akiwa na hasira kuhusu mwenzake. Unaona, unajua ni kawaida mtu anaweza kasirika.
Kweli.
Lakini Mungu anasema ya kwamba mtu akiwa na hasira na mwenzake, anamchukia mwenzake, Bwana anasema ya kwamba utakuwa umevunja sheria. Kwa sasa swali ambalo tunajiuliza ni nini?
Amefunja.
Maana tumeona kukasirikia ndugu yako sio vizuri. Na huenda mtu anasema si mtu anaweza nikasirisha.
Kweli.
Ndio maana kitabu inasema Mhubiri 7:9, usiwe haraka kufanya nini?
Kukasirika.
Maana nini?
Upumbavu.
Hasira ukaa kifuani mwa nani?
Mwa mpumbavu.
Mpumbavu. Kwa hivyo ni vizuri unaweza kasirika, lakini Mungu anasema usikuwe na nini?
Kweli. Haraka.
Usikasirika haraka. Anasema kwamba usimkasirike ndugu yako. Na Paulo kuna kitu anasema ya kwamba unapokasirika, nadhani Waefeso 4:26.
Waefeso 4:26. Anasema ukikasirika usisubirie jua
Alafu turudi kwa Yesu sasa 5. Lipite.
likitua shauri yako. 4:26. Mungu hajakataa usikasirike. Lakini kuna tatizo. 26 inasema muwe na hasira ila msitende dhambi.
Msitende.
Jua lisichwe na uchungu wenyu bado haujawatoka.
Hauja.
Kwa hivyo Mungu anajua sisi ni wanadamu. Anajua tunaweza tukakasirishwa. Kwa mfano Yesu alikasirika. Ukisoma Mathayo 21, kwa ukianzia ngapi? Ukianzia Mathayo 21 ukianzia 9 mpaka 14. Alipokasirika aliingia kwenye hekalu, akabadilisha meza, akapiga watu mijeledi. Kwa ile inaitwa kukasirika utakatifu. Unakasirikia maovu.
Wakati mtu amefanya mabaya ustahili kufurahia, unastahili ukasirike kama nani? Kama mwanadamu. Lakini kukasirika ambao Waefeso 4:26 inazungumzia ni ule ukasirifu wa mwanadamu anakasirika na mwenzake, iwe ni mke na mume, iwe ni mtoto na wazazi, iwe ni mwalimu na wanafunzi, unaweza ukakasirika. Lakini Biblia inasema usikasirike ukatenda nini? Dhambi.
Dhambi.
Kutenda dhambi unaweza ua, unaweza tukana mtu, unaweza yaani kuna mambo unaweza fanya ambayo ni kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo Mungu anasema unapokasirika siku isiishe kabla haujabadilika, haujasamea mwenzako ama hujaomba msamaha. Kwa hivyo kukasirika kuko, lakini kule kwa kufanya dhambi ndio Mungu anafanyaje? Anakataa. Kwa hivyo mwenzako akikuchukia, akikukosea, Biblia inasema umupende na umuombee. Umuombee ili tabia ile, maana tabia ya kukasirika si ya Mungu, ni ya shetani. Maana hiyo ni roho ya shetani. Wakati ameingia ndani yako anahitaji maombi ili achomolewe katika kifuani mwako. Kwa hivyo hiyo ni amri ya sita, inasema usiue. Sasa mwalimu wangu, tunaingia katika amri nyingine ambayo ni kiboko yao. Amri hii ya saba watu wengi imewashika sana.
Kabisa.
Kutoka 20:14 inasema kwamba usisini, do not commit adultery.
Sini.
Sasa hii amri kusini maana yake ni nini? Unajua watu wengi wanasema nao kusini tunastahili tukuelewe kulingana na Biblia inasema, maana kuna watu wana mtazamo wao wa kusini.
Inamaanisha nini?
Biblia inamaanisha nini inaposema usisini?
Asante. Kwanza tuseme maana ya kusini nini?
Naam.
Alafu tuendelee. Hebu tuende kitabu cha Wakorintho wa kwanza 7. Kuna kitu nasema kuhusiana na kusini.
Wakorintho wa kwanza 7
7 nadhani 1 hadi 4.
inasema hivi. Inasema hivi Wakorintho wa kwanza 7:1 mpaka 4. Basi kwa habari ya mambo yale niliyowaandikia, ni heri mwanaume asimguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Kwanza kitu pale anasema sina ama kusini. Anasema ya kwamba mwanamume mwenye hajaoa awe na nini?
Awe na mume mke wake mwenyewe.
So kumaanisha kusini ni ile kulala na nini?
Na mke ambaye si wako ama hujaoa.
Mke ambaye si wako. Ikiwa umeoa ama hujaoa. So hii ndio kusini. Sasa mtu Biblia inaposema usisini, anasema usilale na mke ambaye si wako.
Wako.
Iwe ni rafiki yako, iwe ni girlfriend yako, hujamuoa, Mungu anasema umesini.
Yeah. Ukifanya kitendo kile cha ngono umekuwa msinifu.
Cha ngono anasema umesini.
Na hii amri tena aliipiga nyundo. Yesu alipokuja sasa.
Akaipiga nyingi.
Yesu alipokuja alikubali watu wang'ang'ane kusini? Ama alisemaje?
Hajakubali.
Kwenye Mathayo 5:27. Yesu alitukubali tusini ama yeye anasemaje?
Ama tufanyaje?
Katika kitabu kile kinaitwa Mathayo 5:27 inasema mumesikia. Ni wapi tulisikia? Kwenye Biblia. Inasema 5:27. Mungu anasema hivi, Yesu alikuja akasema hivi, mumesikia kwamba imenenwa usisini, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kusini naye moyoni mwake.
Mwake.
Kwa hivyo Yesu pia amepiga nyundo kwamba usinifu haustahili.
Nyumba.
Hii ni agano jipya, si agano la kale.
Kabisa kabisa.
Kwa hivyo agano la kale alikataa, agano jipya amekataa.
Agano Jipya akakataa.
Kwa hivyo hata kama katika agano jipya pia ukisoma Yohana 8 wakati ameletewa yule mwanamke aliyefumaniwa akisini, Yesu alipowaambia wale wenzake kwamba ikiwa mnajua wewe hujawahi fanya dhambi, kwa wa kwanza kumpiga mawe.
Kumpiga mawe.
Wanaume walisimama, walienda, walichomoka mbio wakaenda.
Walienda.
Lakini aya ya 9 mpaka 11 anamwambia kwamba wako wapi wastaki wao? Kawaambia hawako. Kamwambia na mimi sikuhukumu, lakini enda na usitende dhambi tena, usisini.
Usisini tena. Dhambi.
Kwa hivyo alikataa kwamba usinifu haukubaliki. Wanawake wanaweza wakafanya wanaume wakasini na wao. Maana imesema ukimtazama.
Ukimtazama.
Maana yake anamaanisha ukimtazama kichwa, mnamtazama wapi? Maana Biblia inastahili tusaidie maana.
Tusaidie maana watu wapate kuelewa. Unajua Yesu anasema ukimtazama.
Naam.
Unajua wanaume wana shida.
Kweli.
Shida ya kutazama. Na wanawake mara mingi ni ya kusikia.
Kabisa.
Unapoangalia shida ambayo imekuja, wanawake wanafaa vibaya.
Kweli.
Unaona? Watu wanapofaa vibaya, hata uenda wewe ni mtu wa Mungu, majaribu inakuja na kwa mingi.
Wanakufutia.
Kwa hiyo himizo kwa wanawake ni kwamba wapate kuvaa vizuri.
Kweli.
Maana kuna mavazi ya ukahaba ambayo imekuja kusoma Methali 7:10.
Methali 7:10
Anasema kuna mwanamke mwenye alikuwa anavaa vazi ambayo inasema ni ya kikahaba ama inasema nini?
ya kikahaba. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo.
Unaona? Kwa hiyo kuna mavazi ya kikahaba. Na huenda watu wanavaa mavazi ya kikahaba Mavazi ambayo inamkaba mtu, inamshika mtu.
Kweli.
Ile mwili wake ukawa na mchoro. Unaona kila kitu.
Kila kitu.
Unapata kwa mwanaume hata kama ana nguvu, anasema ya kwamba anajaribiwa, anaweza jaribiwa. Na wale ambao hawajakuwa katika imani wanaweza kuwa katika mtego huu.
Kweli.
Kwa hiyo ni vizuri ya kwamba wanawake wapate kuvaa vizuri, yaani kujistiri kabisa penye Mungu anasema, nadhani ni Petro anasema watu wavae vizuri, mavazi ya kujistiri ya heshima, ili ya kwamba wanaume wasijaribiwe.
Kujistiri. Petro Na adabu nzuri. Kweli mwanamke wewe ni mtu muhimu sana. Msichana ambaye hujaolewa ama umeolewa, unastahili uvae mavazi ya adabu. Mavazi ndiyo yanaweza yakakutambulisha wewe ni nani. Wewe ni kahaba ama wewe ni mchaji Mungu. Kwa hivyo wanawake wanatambulikana kama wamemcha Mungu jinsi wanafaa. Jinsi ambavyo mwalimu amesema kuna mavazi yamekubana mwili. Maana sisi tulitoka CBC, hatusomi CBC. Siku hizi wanafunzi wa CBC wanaona kila kitu. Unaona? Sayansi unaonika kila kitu, mtu wa Mungu. Kwa hivyo unastahili ufunike. Inawezekana hukujua, lakini sasa umejua kwamba unastahili ukue wa adabu kwa kufunika na kutunza mwili wako. Kama unahitaji uolewe, utaolewa tu ukiwa umevaa vizuri. Mtu haoi kahaba. Watu wengi wanakimbia kahaba sana. Kwa hivyo mtu wa Mungu, usije ukajaribia soko kwa sababu ya kuvaa kwako. Amri ingine mwalimu, amri ya 8, usiibe. Sasa Mungu anatukataza tusiibe. Hii ni agano la kale.
La kale.
Je, agano jipya pia inakubali watu waibe ama inakataa?
Watu waibe? Maswala nzuri sana. Anakubali tuibe ama Na hata ukiangalia hata wale ambao wanasema imeisha, ukiongea nao vizuri waambie niibe mwanamke wako, hatakubali.
Ama Mungu anakataa? Nichukue TV yako mwanamke viti,
Lakini anasema bado amri imeisha. Kitu ambayo haieleweki. Lakini ukiangalia Mathayo 19 kuna kitu anasema. 19:18.
19:18.
Mathayo.
Kitabu cha Mathayo 19:18. Tunataka tumeangalia hiyo amri, mtu wa Mungu, usiibe. Hiyo ni ya 8. Ya 9 nasema usishuhudie jirani yako uongo, na ya 10 nasema usitamani. Kwa hivyo tuangalie yote ipo ama ilikwisha.
Tuangalie yote kama ipo.
Kitabu kinaitwa Mathayo 19:18. Inasema hivi, akawaambia zipi? Yesu akasema ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hivyo Mungu anakataa kwamba hatustahili tuibe, hatustahili tushuhudie uongo, hatustahili tutamani mali ya jirani yetu.
Jirani yako.
Sasa mwalimu wangu, ni kipi ambacho kitatusaidia ili tusihifadhi hizi amri? Maana tumeziona siko katika Agano la Kale na Agano Jipya siko.
Ziko kabisa.
Ni kitu gani ambacho ni kifungo, ni kamba itakayotufunga ili tusiende kinyume na mapenzi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu.
Asante. Kwanza tusome Warumi 13:9.
Naam.
Alafu tufunge tushikanishe na Mathayo. Tuangalie ni kipi ambayo inatushika ili ya kwamba tupate kuwa sawa sawa. 13:9 Warumi.
Kweli. Mwalimu wangu, ningependa nianzie 8, 13:8 mpaka 10, kitabu cha Warumi.
8. Sawa.
Msiwe na mtu chochote isipokuwa kupendana, kwa maana mpendaye mwenzake ameitimilisha sheria. Maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwamo amri nyingine yeyote, inajumulishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. Pendo alimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndilo utimilifu wa sheria.
Maneno matamu kabisa. Yaani anasema ile ambayo inatufunga katika kushika sheria ni upendo.
Kweli.
Maana Kristo anasema mkinipenda mtashika amri zangu, katika Yohana 14:15.
Mtashika.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba tukimpenda Kristo, tukimpenda Mungu, hatuwezi kuwa na Mungu mwingine, hatuwezi hitaji jina lake bure, hatuwezi chonga sanamu.
Mungu mwingine. Kweli.
Na pia tukimpenda mwenzetu hatuwezi kumuua, hatuwezi kufanyia mabaya.
Hatuwezi tukamfanyia mabaya.
Kwa hivyo ni upendo ambayo inatushika. Na ndio maana kuna fungu ambayo naipenda sana katika Wakorintho wa pili nadhani 5:14.
Kweli. Kweli. Wakorintho.
Kuna hiyo fungu ni nzuri sana, inajumuisha maneno haya yote.
Wakorintho
5:14 Wakorintho wa pili.
wa pili
Kuna kitu nasema.
inasema hivi, Wakorintho wa pili 5:14.
Nasema
Mungu anasema hivi, watu wa Mungu, maneno haya ni matamu. Anasema maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
Tena alikufa kwa ajili ya wote, ili walio hai wasiwe hai tena kwa ajili ya nafsi zao wenyewe, bali kwa ajili yake yeye aliyekufa akafufuka kwa ajili yao. Pendo la bidii.
Nasema kwamba pendo la Kristo inatubidiisha. Yaani hatushiki sheria maana tunataka kushika.
Kweli.
Maana tunataka kuokolewa. Tunashika sheria maana tunampenda Mungu.
Kweli.
Maana upendo wa Mungu inatupia nguvu, inatubidiisha, inatuweka bidii. Unaona? The love of God constrains.
Constraints us.
Unaona? Inatubidiisha tushike sheria za Mungu. Kwa jambo la kwanza ni kumpenda Mungu.
Kweli.
Baada ya kumpenda Mungu, upendo wa Mungu inakusukuma. Ni kama kawaida mzazi akikutuma, kama unampenda utaenda.
utakimbia.
Lakini kama umpendi utakuwa unaenda kulalamika. Kwa hivyo ni vizuri kwamba tupate kushika sheria za Mungu kama tunampenda. Kwa hivyo ili ya kwamba upendo wa Kristo ipate kutubidiisha. Maana Kristo anasema mkinipenda
mtashika amri zangu. Sasa mwalimu, kwa sababu tumeona kwamba amri za Mungu ni agano la milele na ni tabia yake. Hatuwezi tukatenganisha Mungu na tabia yake. Ni sisi tuwe watiifu katika amri zake. Mwalimu wangu, sasa hizi amri sasa hizi ziko wapi?
Sasa hivi ziko wapi?
Hilo ndio swali ambalo nataka tulimalizie, tuonyeshe mahali ziko zinawasubiria, ili kwamba Yesu akija mtu asije akasema kwamba hatukumwambia.
Ni vizuri. Hatukumwambia.
Kwa hivyo tunastahili tujue kwamba amri za Mungu zipo, zimesimama, na kwa sababu zimesimama tunataka tukuonyeshe ziko wapi. Mwalimu wangu, ziko wapi?
Asante. Kwanza kabla tujaangalia Waebrania, hebu tuangalie Yeremia 31:31.
Naam.
Kuna kitu pale ambayo inakuwa vizuri tupate kuelewa vizuri ziko wapi.
tuelewe,
Zimeandikwa kwa mbao mbili za mawe, kwa karatasi ama wapi? Inasemaje?
Inasema hivi. Yeremia 31:31. Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakayoifanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile niliyowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hili walilolifunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalofanya na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, na nitatia sheria zangu ndani yao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu wao, na wao watakuwa wana wangu.
Kwa hiyo tunaangalia pale ya kwamba Mungu anasema atafanya agano jipya.
Kweli.
Na ile agano la kale tunaona kwamba imeandikwa katika nini? Mbao mbili za mawe.
Katika mbao mbili za mawe.
Sasa Mungu anasema sheria hizi zitaandikwa ndani yao, kwa mioyo yao.
Kweli.
Sasa si kwa kalamu ambayo inaandikwa. Paulo kuna kitu anasema ya kwamba sheria hizi sio kwa kalamu. Kuna kitu inaandikwa. Hebu tuangalie Wakorintho wa pili 3:3. Alafu tuangalie Tuangalie Waebrania alafu tuelekee kumaliza 3:3.
Si kwa kalamu sasa.
Kitabu cha Wakorintho wa pili.
Wakorintho wa pili 3:3 inasema, munadhihirishwa kwamba mumekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Safi kabisa.
Matamu kabisa. Anasema kwamba ile ya kwanza iliandikwa katika nini?
Mbao.
Wino katika mbao mbili.
Kweli.
Lakini sasa hivi inaandikwa na Roho katika nini?
Mioyo yetu.
Nyama ya mioyo yetu. Sasa alafu Paulo anaongezea katika Waebrania 8:16.
8:16.
Anasema ya kwamba inaandikwa katika mioyo yetu.
Kweli. Kitabu cha Waebrania. Waebrania 10 na ngapi? 10
8 hata 8:10 ni sawa.
8:10. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana, nitawapa sheria zangu katika nia zao na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hivyo tumepata kwamba sasa hizi amri 10, wakati umemkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kupitia kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, unasifadhi moyoni mwako. Sasa utaandikiwa mbao wakati unaenda kutenda dhambi, moyo unakuambia kwamba hii ni makosa, unapata kuepukana na kufanya makosa yako. Kwa hivyo Mungu alisiandika, na by the way ile sanduku ya agano iko huko mbinguni. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 11:20 19 inatuambia kwamba ile sanduku iko wapi? Iko mbinguni. Kwa hivyo wasikilizaji, ninataka nikusii kwamba wewe na mimi tumeandikiwa amri 10. Sio situangamize, bali situsaidie ili tupate kutenda mema.
Amri za Mungu ni kioo. Unapojiangalia kwenye kioo, kioo hakikutoi makosa, bali wewe ndio unatoa makosa kupitia nini? Mkono wako. Kwa hivyo amri ni tabia ya Mungu. Wakati una tabia ya Mungu, huwezi ukafanya makosa, huwezi ukafanya dhambi. Utakuwa unatembea sawa sawa na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Kwa hivyo mwalimu wangu unaweza ukasema jambo moja kisha tukafunga kwa leo, halafu tutaendelea kuwapatia mafundisho jinsi ambavyo tutakuwa tunayapata na tutawapatia. Ukiwa na comment una comment, ukiwa na swali unauliza, na baadaye utajibiwa hapo kwenye mtandao wakati wake ukifika.
Asante sana mwalimu. Kwa hiyo tunaangalia kwamba sheria ya Mungu imebaki, na unajua mwalimu, unapoangalia sasa sheria haibaki tu watu kuelewa. Watu wanahesabiwa haki kwa kushika hiyo sheria.
Kwa kutenda.
Kulingana na Waebrania na Warumi 2:13.
Warumi 2:13.
Anasema wale ambao wanajua hizo sheria za haki hawahesabiwi haki, lakini wale ambao wanaitenda kupitia nguvu ya Yesu Kristo wanapata kuhesabiwa.
Ndio wanahesabiwa.
Kwa hivyo Mungu awabariki. Ukiwa na swali unaweza drop pale, alafu tutashughulikia. Mungu awabariki.
Mungu awabariki sana. Awabariki.